Mmelazimishwa sare na Berkane.
Haikuwa sare, tumestahili kushinda, lakini umeona na magari ambavyo refari wa mchezo ndio amekuwa man of the match. Refari wa jana wa mchezo ndio alikuwa man of the match, na ni maelekezo ambayo amepewa na viongozi wa juu wa shirikisho la soka barani Afrika, manake CAF, kwa sababu unaona tumecheza kwa jitihada kubwa sana. First half tulikuwa makini sana tactically, umeona tumeingia kwa spidi kubwa ya kutafuta kusawazisha ushindi na very good enough. Umeona ndani ya dakika 20 tukapata goli moja ambalo Joshua Bude Mutale, wow, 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 what a player, what a moment, what a lucky player we have. Joshua Bude Mutale akai unlock pattern ya eneo la ulinzi la RS Berkane, tukaweza kuscore bonge moja la goli, goli ambalo lilikuwa ni muhimu kwetu sisi, goli ambalo limeamsha morali na ari za wachezaji kupambana na kuona kwamba wow, it is possible, kumbe inawezekana kuwafunga, kurejesha bao mbili na kuongeza goli lingine. RS Berkane waliingia kwenye mfumo wa Mwalimu Fadlu Davids. Tumecheza mpira kwenye open play. Most of time mpira ulikuwa kwenye miguu yetu. Tumewatawala kila eneo. Umeona nyinyi hapa kabla ya mechi, baada ya mechi ya kwanza kule Morocco, watu walimuimba Mamadou Lamine Lamine Kamara, mliona Kamara aliimbwa sana na maadui zetu wakaanza kusema kwa timu hii ile Kamara hatutoki salama.
Maadui zenu
Yanga Afrika. Lakini ndio, lakini kuuliza swali, Mamadou Kamara jana mmemuona?
Yanga ndo maadui zenu. Uwanjani alikuwepo.
Mmemwona uwanjani? Mmemsikia mara ngapi akitajwa? Mamadou Kamara jana amewekwa mfukoni kama simu ya kitochi.
kawekwa mfukoni
Kama simu ya kitochi. Mamadou Kamara. Angalia Yusufu Kagoma, intact, typical defensive midfielder. Namna ambavyo aliweza kumprotect na kumzuia Mamadou Kamara. Very fantastic. Alikuwa hana pa kwenda. First half amepiga pasi ambazo ni accurate pass tatu tu. Alikuwa na asilimia 7.4 ya performance out of 100 first half. Mamadou Lamine Kamara. Pasi alizopoteza, amepoteza pasi 74. Amenyang'anywa mpira, manake amefanywa interception and ball blocks zaidi ya 35. Na Yusufu Ali Kagoma, kiungo bora kabisa ambaye hajawahi kutokea hivi karibuni hapa Tanzania. Huyo ndio Yusufu Kagoma. Amempoteza kabisa Kamara. Waarabu wakakaa wakachungulia. Shida iko wapi? Mzizi wa fitina uko wapi? Wa refari katolee Lamine Amari, katolee Yusuf Kagoma.
Kagoma.
Wakatengeneza zengwe, maelekezo, mpango mkakati, wakampa nyekundu ya mchongo Yusufu Ali Kagoma.
Ile nyekundu ni ya mchongo dokta,
Ni aibu kubwa sana kwa shirikisho la soka Afrika CAF kwa mpira wa jana ambao tumeona. Ule mpira umenajisi soka la Afrika. Soka la Afrika lina safari ndefu sana ya kupiga hatua. Yusufu Kagoma amechukua mpira miguuni mwa opponent. Refari bila aibu, bila haya, akaamua kutoa yellow card, second card ya njano kwa ajili ya Yusufu Kagoma, na akaweza kupata red card.
Hebu shusha kidogo mic. Kila siku mnapeana semina msiweke mic mdomoni. Kila siku mnakimbizana. Ah bana, shusha mic bana.
Hata kama Yusufu Kagoma alikuwa amefanya kosa, refari ambacho atakiwa kufanya angemuonya kwamba Yusufu Kagoma, una kadi ya njano, nimemalizana na wewe,
Kila siku mbona nongo mic?
au labda aliangalia walikuwa wanaenda kushambulia wawili kwa watatu.
ili Yusuf Kagoma acheze kwa tahadhari kama hajampa nyekundu. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa dokta.
Refari hakufanya hicho kama alichokifanya kwa ile golikipa wao, kama alichokifanya kwa Yasin Mustafa. Alimpa njano mara pili akamfuata, nimemaliza, nitakupa nyekundu ufuata. Ndio anatakiwa kufanya hivyo refari, lakini kwa Yusuf Kagoma hakufanya hivyo, maana yake alikuwa na maelekezo kutoka juu.
Kwa hiyo dokta, kwa hiyo ile tukio la Yusuf Kagoma ni sahihi kwamba alifanya faulo.
Sio faulo.
Sasa umesema
Nimesema what if kama angekuwa amefanya faulo kweli.
hebu lichambue tukio.
Tukio la Yusuf Kagoma amechukua mpira miguuni mwa adui, kafanya tunasema ni clear interception, unaelewa? Akaingiza kwenye himaya yake. Umeelewa vizuri? Mpira hapo kwenye himaya yake. Hapakuwa na any contactness ambayo amefanya between Yusuf Ali Kagoma na yule opponent. Unanielewa? Ndicho alichokifanya Yusuf Kagoma. Unaelewa?
Referee aligusa mpira, na ukitaka kujua kama ya kadi ni ya mchongo, waonesha mpira wenyewe.
Kwa hiyo Kagoma aligusa mpira, sio mwili wa mtu.
Replay ilikuwa ni mara moja tu.
Azam. Kafu.
CAF, nazungumzia CAF. Azam anachukua kwa CAF mara moja tu, baada ya kuonekana it was a clear interception.
Sawa, Kafu alirudia mara moja. Hiyo maana yake nini sasa? Maana yake nini?
Maana yake wanaficha ushahidi wa waziwazi ambao ulikuwepo wa tukio la Yusuf Kagoma, ambalo tukio lile limewavunja moyo wachezaji, morali yao ikawa down baada ya tukio. Lakini baada ya kupewa kadi, timu ikawa bado ina moto ule ule, tukawapelekea pumzi ya moto. Refa akaona hawa jamaa mechi hii wanashinda hawa. Tumepata set piece. It was almost about
Njoo shike mimi natoka.